Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na mpenzi wake bwana Dark Stallion.
Dark Stallion, mpenzi mpya, kapo moja ambayo zinasumbua mtandaoni.
E bwana, hivi kwa jinsi ambavyo unaona hawa watu, nani ambaye unamuona anampenda sana mwenzake? Zari eti?
Kwa kuangalia angalia, lakini unajua
Au kwa jinsi ambavyo wanatupa mitandaoni huko, so Zari inabidi ajibebeshe bebeshe ili kidogo aonekane kwamba alazimishwi, amependa.
aonekane ipo na mpenzi wake, amependa yeye mwenyewe. Lakini unajua wanasema kwamba masuala ya mapenzi kwa nje tu, kupokea nje hivi, kumwambia mtu huyu hapa anampenda mwenzie bila
Unaweza kukuta usiku amepigana ndani, lakini huko anachekeana.
wanachekeana. Kwa hiyo moyo, kwenye moyo wa mtu ndio unajua kwamba huyu hapa ana, kama ungekuwa na kipimo cha kupima moyo wa mtu kwamba huyu hapa nafsi yake na inampenda kiasi gani, huyu hapa inampenda kiasi gani, ndio watu tunajua, tungekuwa tunapata wanawake sahihi. Lakini hivi kwa macho macho tu hivi, ndugu yangu, huwezi jua mtu anafikiria nini.
Ndio nashangaa mwanangu mwingine ameingia kwenye ndoa anamwagiwa maji ya moto.
Huwezi kujua, yani huwezi kumjua mtu huyu mwanamke anafikiria nini kuhusiana na mimi. Huyu mwana
Yaani unajua nilikuwa naona hiyo kitu, kuna jamaa alikuwa anasema amemwagiwa maji ya moto bwana na mke wake.
na mke wake.
Hii. Akasema kuna mwanamke magaidi.
Inatokeaga mambo ya wivu. Ndio maana unapokuwa na mwanamke mke wako, kuna vitu vya kuepuka mambo. Huwezi kujua mwanamke huwa ana react kiasi gani. Amekamata message labda ya unamtumia message na mpenzi wako au umemjibu. Unajua bora akute message ya kwamba naambie mpenzi wangu, unaweza kaikataa, lakini wewe ukajibu poa, ile poa tu ile umejibu.
Kesi kubwa.
Yaani kwa nini ulijibu? Bora ukute message ya kwamba ametuma sema usema yaani mwanamke ananiganizaga sana. Mtukane mke wangu, mtukane. Mfokee.
Wewe unajua jinsi gani utaenda kumaliza?
Utajua kwamba unajua alichukua simu. Unajua waziri, lakini akutoa umejibu. Sasa unakuta wale mara nyingi waga ni wivu wa mapenzi. Mwanamke anasema alimwagia maji, nilikuwa nimelala akanimwagia maji ya moto. Asubuhi ile ukuta asubuhi anakumiminia maji kwenye sikio ya moto. Unaamka unakandamizwa moto. Kwa hiyo maana yake unajua ni mambo ya
Kama umenikumbusha Shilole. Nikumbusha Shilole, si naye alisema kwamba alikuwa amelala.
Alikuwa amelala si.
Uchebe akaamka akamsukumia ngumi ya jicho.
Akamjani alikuwa yuko busy anacheza ma PS, alipoamka tu aliamshwa na ngumi. Ndio changamoto mambo ya mapenzi haya ndugu yangu.
Ndio ile kuoana bila kuchunguzana.
Mapenzi. Hata unaweza kumchunguza mke wako, lakini wivu, kila mtu ana nafsi yake, ana moyo wake. Huwezi kujua kwamba hapa ana wivu kiasi gani. Unajua hazipimiki yani kwa macho. Huwezi kujua kwamba anafikiria nini. Umeshazidi sana kunidanganya, mtu anakuja na kuchoma hata kisu. Wanawake hatari sana. Hadi wanaume pia wapo hivyo kwamba mke wake amemcheat anamchezeshea mabapa, vitu kama hivyo. Mambo ya mapenzi hayo. Kwa Zari na mpenzi wake, kwa kuwatazama hivi huwezi kujua nani mpenda mwenzie.
Tali neno.
Lakini kwa kuwatazama tazama unaona tu Zari ndo anajiona kama vile anajibishabisha sana, lakini huwezi kujua mshikaji huenda ndo alimuelewa Zari mpaka analia. Huenda usiku anambembelezaga mno, lakini kwa sababu kwenye makamera mshikaji anataka aonyeshe wanaume, unajua wanaume kidogo huwezi kuonyesha kwamba hadi nje nje unalialia, lakini ukishafikia ndani Zari ndo anajua kwamba huyu mwanaume ananipenda kiasi gani. Unaona vitu kama hivyo. Kwa Zari of course anaonekana ana furaha.
Okay. Naona bwana wako kwenye gari sijui anaenda kukabidhiwa kutambulishwa na siaga kila asubuhi Zari anaenda nani?
Anaenda kazini.
Kazini. Sasa leo mbona asubuhi inaonekana yuko na mchezo.
Labda ameshajipa off kwa sababu yeye ndo bosi.
Okay.
Najipa off na kula bata na mpenzi wangu.
Mimi nafikiria labda anaenda kutambulishwa bwana wafanyakazi wa mle nani.
Yeah, pia inawezekana.
Uko jamani, huyu ni bosi wenu pia.
Kwamba jamani leo kidogo nataka niongee na nyie kwamba kuna siku labda mimi nitakuwa sijisikii kuja, sipo najisikia vibaya, kwa huyu hapa akija mpokee, ni kama mimi au tena ni zaidi yangu mimi, kwa sababu huyu sasa hivi ndo najua, si najua tu, si nadhani ameshaona naona mtandaoni, hatujaona bwana bosi. Na kwa nani huyu? Huyu ndo shemeji yenu mpya. Kwa kama siku sipo mimi atakuwa anakuja yeye, kwa hiyo nimekuja kuweza kumuelekeza baadhi ya vitu nini, mjue. Inawezekana pia anaweza kama mpeleka ofisini kwambia hii hapa ndo ofisi yangu, kwa hapo huwa nafanya hiki na hiki na hiki na hivi, inakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hata wiki nzima wanakuwa wanaenda kazini, alafu siku moja Zari anajisikia vibaya, baby mimi siendi, nenda wewe. Ana jamaa anatinga pale ofisini, okay? Mko sawa?
Labda Zari amechoka usiku.
Akamwambia bibi, sijisikii kabisa, naomba tu uende. Au mimba akishabeba mimba, sababu wanaugua ugua sana wale, zile mimba changa zinawapelekaga sana madada walio wengi. Kwa hiyo yuko anajisikia vibaya, mimba unajua inakwanguaga mpaka utumbo, sema hapo inataka kutoa roni. Inasumbuaga sana mimba changa. So just na sisi ambao tuna wake ambao tumeshapata Mungu ametusaidia kidogo, walikuwa wanatesekaga sana.
Wewe unajuaje? Kumbuka kuna wanawake humu wanakusikiliza.
Yani mimba changa, yani uliza mwanamke yeyote Mimba changa zinawapelekaga sana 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 sana. Yaani Ya, wanajua wananisikiliza kwa sababu mimi mke wangu niliona kwa anateseka sana na jirani pia nilikuwa namuona anateseka.
Unaona yake lakini wanakusikiliza huko.
Yaani wanakuambia hivi hadi mimba itoke, mwingine anasema hadi mimba itoke kwenye mifupa, ikishaingia kwenye sisi sasa mimba inakaa kwenye mifupa tena jamani. Mimba gani inakaa kwenye mifupa? Sasa Inakaa kwenye mfuko wa uzazi.
Wakati mimi inakaa kwenye mfuko wa uzazi.
Hamna, yani ikiwa changa yani
Inakaa kwenye
inakongoloa mifupa yani kule yani kwenye joint zote unakuwa una nguvu. Kasema imekuwa malaria sasa hiyo. Lakini mimba changa zinawasumbua sana madada wengi.
Okay.
Kwa Zari kwenda kule kwenda anaweza kumtambulisha.
Au tu wanaelekea kivyao, kula bata sehemu nyingine.
Au anampeleka kazini, afu jamaa anarudi tena jioni anamfuata. Unajua mapenzi ni moto kwamba kwamba nipeleke wewe anaweza na mradi wake anamshia kwamba unajua ba Zari anapofanyia kazi.
Mapenzi. Kwani jamaa yeye hafanyi kazi? Bwana, si unajua tena Zari tena ndugu yangu mtu mkubwa.
Hawezi kuwa na mtu ambaye kidogo
Kama bachelor kama sisi.
Hawezi akawa na mtu ambaye ni single single tu, hana kazi, yupo si nini, kazi yake haieleweki, hawezi akawa naye sasa hivi.
Kwamba awe naye alafu kesho amwaibishe.
Kwamba anatakiwa utoe milioni hapo, milioni 20 hana, anasema wewe mtu gani sasa jamani, mbona milioni 20 tu mume wangu kweli hauna? Kwa Zari anaweza kawa
Hivi ukidate nao mastaa manake kiwango chao cha kwanza kuomba hela yake ni yeye mweti.
Yaani milioni hela ya kawaida. Laki, akombe laki. Laki sasa, yaani mimi nikombe laki. Je, mtoto wa shule akombe nini sasa? Yaani mtoto wa shule atakomba shilingi ngapi sasa? Sababu kama unataka unipe laki, yani zile laki ni yani laki hapana kabisa. Kwanza unaweza kupata milioni 2 hapo. Yani ndo hela yao ya chini. Unaweza kupata milioni hapo sababu hata matumizi yake msima kubwa sana. Unaweza kupata hapo milioni 2.
Kila star.
Kila mastaa wengi. Kwamba laki sasa nini bando? Hela bando laki mastaa wanatusumbua sana. Ndio maana mimi sitaki kudate na mastaa. Tabaki huku huku kwetu. Na watu wetu wa mtaani huku. Shilingi 10,000 hela kubwa sana, ameshasuka staili zote na kuweka kucha bandia. Fresh maisha yanaendelea.
Mnakula maisha yanaenda.
Kama kawaida.
Unasubiria kufa tu.
Yeah.
Naona hata Watanzania bwana wameipokea sana bwana hii kapo ya Zari na huyu mpenzi wake huyu Dark Stallion.
Yeah, sana, sana. Ambao wengine wanamsingizia ni Frederick.
Wanasema ni Frederick Nuamah.
Frederick Nuamah.
Yule jamaa wa Ghana yule.
Wa Ghana, mwigizaji yule.
Mwigizaji yule. So unaona watu wengi wameipokea, alafu wanampongeza sana Zari kwamba amekuwa sasa hivi ni mtu fulani wa furaha sana.
Lakini Ya kabisa.
Wale timu yake wanamuona jinsi ambavyo tabasamu la Zari usoni halikauki.
iliyopo Kabisa.
Ni kwa sababu yuko na yule mwamba.
Mwamba sasa hivi naona shemeji mpya wanamfurahia sana of course. Kwa sababu wanakuambia bosi wetu akiwa na furaha na sisi pia tunakuwa na furaha. Kwamba akiwa na
Mtu mmoja akasema kwamba wewe Zari ukiwa na furaha kila mtu duniani anafurahia.
Kizee, watu wana matatizo yao.
Matatizo yetu.
Watu wako ndani miaka awe na furaha kwa sababu ya Zari ana furaha. Jamani, watu wana matatizo. Unasikia kwamba sisi tuna shida zetu, tusikilize zako za nini? Kwamba unakuja na shida zako, watu kila mtu ana shida zake. Haiwezekani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.